Wow, mtazamaji wa Watema Madini TV, ni kukaribisha tena katika kipindi chetu, kipindi cha Gold Sunday, kipindi kinachokujia kwako kila Jumapili. Yaani hapa hapa tuko na watumishi wa Mungu, hapa hapa tunashare baraka. Na nisiwe mwongeaji tu, wakati wote tunakusi usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kupita kwenye account zetu Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kama Watema Madini. So leo hii niko na mtumishi wa Mungu na kitambo sana tumeonana, na nadhani kwa 2000 na wakati unazindua albamu yako ilikuwa 2000 na kwenye 17 saba hivi nacheza kwenye 17.
Yes. Yes.
Toka hapo hatukuwahi kuonana tena, lakini kwa neema ya Mungu nimekutana naye kwenye Gold Sunday ya Watema Madini.
Ndio.
Kaka, karibu sana.
Asante sana.
Kwa wale ambao hawakufahamu kwa majina yako yote.
Majina yangu mimi naitwa Hekima Amos Lwinga. Napatikana Mbalizi. Kwenye kanisa moja la Moravian, shirika wa Mlima Reli.
Wow.
Niko pale.
Sawa sawa.
Ndio.
Imekuwa ya baraka sana.
Asante.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Za miaka mingi.
Tunashukuru Mungu anatujalia uzima na afya na amani pia.
Sawa sawa, nimeona hata vocal yako vipi, umeshaanza kuwa mchungaji tena? Ni maana waimbaji utashangaa tu ndanda. Kaka ulikuwa unaimba wewe vipi tena ukasikia kwa neema ya Mungu nimekuwa mchungaji. Vipi wewe kwa upande wako?
Hapana. Hapana, mimi tu.
Hauna wito hivi?
Hapana, nahubiri kupitia uimbaji.
Uimbaji.
Yes.
Sawa sawa. Mpaka sasa hivi albamu tumepiga ngapi?
Naweza nikasema zinafika 3, lakini sio video.
Ah, okay.
Bado sijafanya video.
Kwa nini hujafanya video?
Bado mambo hayako sawa sawa.
Ah, mtumishi wa Mungu, unajua ni mtu mkubwa sana. Na watu wengi wanatamani kujifunza vingi kupitia, kwa sababu ukianza kufuatilia, na kitu ambacho kimenifanya mpaka hadi niwepo na wewe leo ni kutupa experience ya vile mlivyokuwa mnafanya zamani. Kwa sababu kama mwimbaji alikuwa lazima andae nyimbo hakikishe imekamilika, yani sisi tunavyokuja kwako umeshatuwekea CD. CD hapa, tunajua sababu bwana Hekima CD yake imetoka. So hiyo inaonekana kama saizi imesha change. Walio wengi utashangaa tu wanaposti tu, unakuta wameposti cover zao kama ni audio, wengine unakuta kama ameshachukua nyimbo yake ameiweka YouTube, anawatumia watu kwamba jamani nyimbo yangu mimi ipo huku. Wewe kwako hii wewe unasema?
Mimi kiukweli bado sijafanya hivyo kwa sababu ya kile ambacho nakisubiri. Yaani kana kwamba sijataka nifanye mambo haraka haraka sana, sababu kuna vitu vya muhimu ambavyo nitakiwa nivifanye kwanza, alafu ndo nifanye hivyo.
Okay.
Niweze kuwatambulisha watu. Ndio, na mambo mengi sana ya kuyafanya hasa kwenye uimbaji. Nijiimarishe kwanza. Baada ya kujiimarisha kiuchumi, lakini pia na kuendelea kufanya mazoezi madogo madogo kuweza kunisaidia kuweka sauti yangu sawa sawa.
Ikae sawa sawa.
Alafu baadaye ndo tuanze kuona tunawezaje kupeleka kwa watu waweze kukiona.
Sawa. Blaza, wewe una uzoefu mkubwa sana.
Kidogo.
Ah, sasa wewe ni mkubwa kwa sababu kutoka kile kipindi mpaka sasa hizi kuna watu wengine ambao tayari wameanza nini? Ndio wameanza kuimba. Naamini kabisa wengine bado wanakufuata kuja kuuliza vipi kaka, nifanye kipi, unamshauri. Sasa mimi nataka hapo nitenganishie tujue kipi kizuri kwa wale wanaochukua nyimbo inatupa tu YouTube moja kwa moja wanatumia watu, na wale ambao unakuta unafanya albamu nzima afu unakuja unaizindua. Ipi hapa bora?
God is Sunday.
Mimi ninavyoona yule ambaye anayefanya albamu kusubiri, yani mambo yake yanachelewa sana.
Yani kufanya akichukua ule
Lakini anayesubiri yote ndo aje aitupe watu waione, anachelewa. Lakini yule anayefanya anaweza kufanya mmoja wimbo, akafanya video mara moja akautupa.
haina haja ya kuzindua ile nini, inaenda tu
Yani ile ni rahisi sana. Na uzinduzi sasa hivi yani ni kitu ambacho watu hawajakiwekea sana akilini.
akilini. Sababu ndio kitu ambacho kwa mnakifanya nyinyi.
Zamani sasa hiyo ilikuwepo.
Ulikuwepo wewe, afu kuna yule mwingine alikuwa anachezaga na wadogo wawili yule. Kaka mlikuwa mnakamata mji. Shapi yei, kona, hey, hata kuwepo fulani na fulani, hata kuwepo hivi na hivi. So hiyo vipi utairudisha au ndio wewe mwenyewe umeamua tu uachane na?
Hapana, siwezi kwa sababu ilikuwa kwa wakati ule. Ilikuwa kwa wakati ule.
Lakini vipi? Changamoto za kufanya vile na faida zake unaweza ukatuambia kidogo?
Sasa kwa wakati ule zilikuwa na faida kwa sababu unapotaka kuzindua iwe album au video ilikuwa ni lazima uwajulishe watu kwamba mimi nitafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo unawakaribisha watu kulingana na vile ambavyo Umefanya. Lakini kwa sasa hivi mnaona watu wako kidigitali sana.
Yani akishafanya nyimbo yake tu bana, ameshaenda amekutana na director, nyimbo mbele kwa mbele.
Tutajua mbele kwa mbele. Yes.
Kwa hiyo unaona hii imekaa vizuri kuliko ile ya mwanzo.
Iko vizuri. Iko vizuri.
Nadhani hata kulikuwa ina lawama watumishi wa Mungu. Kuna wengine tena sasa katika watu wanaokuaga wanalalamika kupitia hizo issue, kuna maproducer na madirector.
Sana.
Utasikia mtumishi wa Mungu, nitakapozindua nitakupa hela yako. Mtumishi wa Mungu akizindua anapotelea mitini.
Ndio.
Shwa!
Yes.
Hiyo vipi?
Hiyo ipo. Ipo na ni ule tu uwezo wa mtu kuwa na fedha. Kwa sababu kuna mtu anaweza kawa na kitu ambacho Mungu ameweka kwake, lakini amekosa fedha.
Uwezo
Kwa hiyo anaona afanyaje sasa? Aende labda kwa maproducer akawaeleze, bwana, mimi nina shida 1 2 3, lakini ninategemea kwamba nikizindua na uwezo wa kupata fedha.
Akaomba.
Kana kwamba nitakulipa baada ya kuzindua.
Baada ya muda nitakapozindua.
Kwa sababu bado hatuna wadhamini. Mtu kikosa mdhamini ni kazi sana kujiendesha wewe kama wewe, kwa sababu kila kitu kinahitaji fedha. Kwa hiyo sasa anaweza kazindua asipate fedha.
Kwa nakuta sasa hapo kwa sababu hajapata ndio pale pa kusema ndugu nani, ndugu producer na ndugu director, tutakutana wakati mwingine.
Hapo tayari. Ndio maana yake.
Kibunda sina.
Ndio maana yake.
Sha! Aisee.
Ndio maana.
Bwana Hekima, mimi nakufurahia sana. Sasa wewe jamaa una nyimbo nyingi. Leo tutafanya nyimbo gani kwa ajili ya kuwabariki watazamaji wanaotutazama?
Yes, nina
Maana una nyimbo nyingi sana, yaani nyingi.
kupita maelezo. Mpaka sasa hivi naweza nikawa nafika 30 sasa. 30 mpaka na kuendelea.
Sawa. Wewe leo unatubariki na nyimbo.
Nina wimbo wangu mmoja fupi sana kama dakika 2.5 hivi au 3. Unaitwa Upendo.
Upendo.
Yeah.
Sawa. Bwana Hekima amesema atatubariki kwa nyimbo ya upendo. Sawa. Tunaamini, tunatamani kujua ndani ya hivyo vitu upendo. Sawa, na mimi naamini umezidi kubarikiwa na nikusii tu uzidi kuwa pamoja na sisi.
Yes.
Hii ni Gold_Sunday ya Watema Madini. Kaka, naomba tufanye.
God is Sunday.
Yesu alipokuwa akiondoka hapa duniani, aliagiza upendo ya kwamba tupendane. Yesu alipokuwa akiondoka hapa duniani, aliagiza upendo ya kwamba tupendane, lakini leo upendo haupo. Watu tumekuwa kama wanyama, tunauana wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Upendo umetoweka, upendo haupo kabisa. Upendo umetoweka, upendo haupo kabisa. Ndugu kwa ndugu wafarakana. Oh, ati yote kwa sababu ya mali. Hey, hey. Ndugu kwa ndugu wanauana. Oh, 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 oh. Ati yote kwa sababu ya mali. Nyakati hizi ni za mwisho, tena ziko mwishoni. Yaliyotabiriwa yanatokea, yanatimia, kwamba upendo wa wengi utapoa, upendo wa wengi utapotea. Watu watakuwa wenye kupenda pesa, wenye kujipenda wenyewe, watamsahau muumba wao, Mungu aliyewaumba. Baba tusaidie, Mungu tuhurumie, tunajua ni watenda dhambi, hatustahili kabisa, hatustahili kabisa. E Baba, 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 Baba.
Sawa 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 sawa. Imekaa vizuri zaidi sana. Yesu alivyokuja duniani aliagiza upendo kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Aisee, hiyo nyimbo imekaa vizuri sana. Hiyo nyimbo tutegemee video lini?
Nafikiri mwezi wa 6 pengine zikawa iko tayari.
Aise, usinisahau mimi pale basi kulamu karumba kidogo. Baba, oh, baba, kaka nitarudi. Nitarudi. Sawa, mtazamaji unayetutazama kupitia hapa hapa Watema Madini, asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kushiriki pamoja na sisi. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu, ameweza kutubariki kama alivyosema Yesu alivyokuja duniani alituagiza upendo, na upendo udumu kwetu, tusiishi kama wanyama.
Yes.
Amesema tunaishi kama wanyama, so kama tunaishi kama wanyama basi tusiishi kama wanyama. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kushiriki pamoja na sisi, asante.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.